Ripoti ya TJRC ili kutatua dhulma za tangu jadi kuhusu umiliki wa ardhi katika kaunti hiyo. Wakiongozwa na Sultan Omar Sharif kupitia mradi wa Bajun Community Initiative, wamedai kuna viongozi kaunti hiyo wanaoeneza uchochezi baina ya jamii bila kujali dhulma za tangu jadi eneo hilo. Wametoa makataa ya siku 7 kwa mwakilishi wa kike Monica Marubu kuomba msamaha kwa matamshi yake kuhusu mashambulizi ya kigaidi kaunti ya Lamu. Inadaiwa kuwa wakati wa ziara ya Rais William Ruto eneo hilo, mwakilishi huyo alisema kwamba mashambulizi ya kigaidi eneo hilo yamekuwa yakitekelezwa na wahuni wanaotumiwa na wamiliki wa ranchi ili kuwahangaisha wakazi kutoka maeneo mengine na wala hayakutekelezwa na kundi la Al-Shabaab. Mwakilishi huyo alimwomba rais kusuluhisha matatizo ya ardhi ili kukomesha mashambulizi hayo.
Wao wenye mashamba ndio wanaokuja kuja kuvamia watu katika miji ya Mpeketoni, ndio magaidi. Hiyo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, pia anawajua magaidi kina nani. Kwa hiyo tutamwambia awataje magaidi na awataje, na alisema kuwa hakuna Al-Shabaab, kwa hivyo ajua magaidi. Kwa hivyo tutampa siku 7, makatao ya siku 7, awataje, asipowataja tutaenda naye kotini.
Okay, kuna watu wameishi miaka zaidi ya 1000 ambao ni wananchi wa Lamu, na leo kama yeye alikuwa ataka kuwatetea watu, hakufaa kuwatetea jamii yake, kusema watu wangu, kwa sababu yeye ni kiongozi wa kaunti mzima, ni kiongozi wa Lamu County na hakuwa kiongozi wa jamii. Kwa hivyo Monica atuonyesha madharau. Juzi juzi tu katika ofisi yake alichagua jamii yake peke yake, kama kwamba ile Lamu ni ya jamii moja. Na akumbuke kwamba Monica, ile Lamu si ya jamii moja, ni makabila tofauti, ni dini tofauti. Ilikuwa sawa yeye achague wafanyikazi katika ile ofisi yake tofauti tofauti, lakini alituonyesha kwamba yeye ni mkabila na anapenda ukabila.
Sisi hatuangalii, tuangalia dhuluma, hatumwangalii dhalimu. Ile dhuluma ambayo imekuja ndio twapambana nayo, lakini hatuko tayari kupambana na dhalimu. Hatuna shida sisi na mtu yoyote, twapambana tu na hiyo dhuluma.
Sema kwamba Lamu katika hizo sehemu ambao watu wanakufa sioni kama kuna Al-Shabaab. I did not say that because we border Somalia, there's no external aggression. On the Somalia side bordering Kiunga, of course we have the situation in Somalia, we have external aggression. That's for a fact. Lakini mahali ambapo watu wanachinjwa, kuchinjwa, kuchinjwa, kuchinjwa hapa na wanashikwa mikono na miguu, wanachinjwa polepole na mtu anakuja anakuita kama toka hapa, sina Al-Shabaab mgani anajua Kamau kata.